Ni JL TV, kipindi ni Maisha na Mapenzi. Ni mimi hapa mtangazaji wako Kaburinyo Fanjo, kiniita mkongwe, huwa na enjoy sana. Leo tupo maeneo ya Urongoni B, tunataka tuongee mawili matatu na ndugu yangu katika yale maisha na mapenzi, ambapo tunasimamia katika maisha ni wale utafutaji, uhangaikaji na maisha ambayo wewe binafsi unakuja kuyafanya. Pia kuna mapenzi kwa kile kitu ambacho unachokipenda, iwe rafiki, ndugu, jamaa ama kazi unaoifanya kwa kuipenda vile vile. Ndio kuna ndugu yangu hapa bwana. Mimi hapa mtangazaji wako Kaburinyo Fanja, ukiniita mkongwe huwa na enjoy sana. Habari yako ndugu yangu?
Ah, safi kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema ndugu yangu.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Haidari Saidi.
Haidari Saidi.
Ndio.
Haidari, mimi naye tuliwahi kukutana day moja kwamba kwenye sherehe ambapo niliangalia nikagundua una kipaji kimoja hivi ambapo uliimba ni wimbo wa Kihindi, lakini ule wimbo ulikupo kati ya Akshay Kumar pamoja na Sunsheti vile, ile nyimbo ndio ikanifanya kabisa kwamba kuna watu wana vipaji na vile vipaji sijajua kwamba wanavipata vipi na kwamba ilitokea kitu gani, kwa sababu gani ulikopo siku ile kwenye shughuli na ukaimba nyimbo ile.
Kipaji naweza nikawa ninavyo vingi, isipokuwa tu ndio hivyo njia au namna ya kutoka inakuwa ngumu. Ikabidi nionyeshe katika swala lile au jambo lile, nifahamike kwa bwana mtu huyu kumbe anafanya mambo haya, anaonekana ana kipaji, ndio maana anafanya mambo kama yale katika masuala kama yale, ili mradi watu wafahamu na wengine wapate kungamua, wajue kama mtu fulani kumbe ana kipaji, japo anaimba kumbe ana jambo kubwa zaidi ya lile alilokuwa nalo.
Je, kile ulivyotuonyesha siku ile kwamba ulijifunzia wapi ama wapi ulikuja mtu wa kwanza kukwambia kwamba bwana wewe una kipaji, wewe unaweza, wewe mbona unajua, ni wapi, nani aliwahi kukwambia hivi?
Watu wengi, kuna baadhi ya watu wananiambia nina kipaji, lakini mimi nawaambia mimi mwenyewe ni bado, ila nikiwaimbia wanasema kweli una kipaji. Lakini na mimi mwenyewe baadaye nikajiamini kuwa ninacho kipaji, isipokuwa tu mwendelezo na wakuniendeleza hakuna, nabaki tu na kipaji changu.
Aha. Sasa ni nani alikugundua kwamba mtu wa kwanza, ama wapi ulipata mafunzo hayo pa kwanza kabisa kwamba mimi hapa nilipata mafunzo haya, wapi ulipata mafunzo hayo?
Kusema kweli mafunzo haya ni humu tunapopitia kwenye madrasa zetu. Baadaye tena ndo nikajijua kuwa na kipaji, lakini hususan kabisa ni kwenye madrasa ambazo tunazosoma hizi ndogo ndogo za Uswahilini hizi. Ndo nilipopatia kipaji.
Aha, hizi madrasa za Uswahilini ndipo ulipokuja kupatia kipaji, katika madrasa hizo za Uswahilini. Hebu nataka kidogo kwanza kabla tujaenda mbele zaidi, hebu tupe ile radha ya wewe vipaji vyako, kama zile, kama una kaswida ama zile nini nini, hebu tuimbie kidogo kwanza.
Naam, kwenye kaswida kama kuna kaswida ya kuhusu maudhui ya Kitanzania yetu, pale nimeitunga hususan hata kama rais au kiongozi yoyote akisikiliza anasema yes, huyu kijana kweli ana kipaji na anastahili kuendelezwa kipaji chake. Kaswida ipo kama hivi.
Hebu tuimbie.
Tanzania yetu sie Mungu kaijalia, tuidumishe amani itawale Tanzania. Tanzania yetu sie Mungu kaijalia, tuidumishe amani itawale Tanzania. Tanzania nchi ya amani Mungu kaijalia, sote tuidumisheni amani kwa kila Mtanzania. Tanzania nchi ya amani Mungu kaijalia, sote tuidumisheni amani kwa kila Mtanzania. Kajalia Mola wetu Tanzania tumekubali kwa kila hali, kila baya tuweke mbali Mola kaijalia Mola wetu Tanzania tumekubali kwa kila hali, vita kwetu viweke mbali Mola. Mola ijalie Tanzania nchi iwe na amani. Mola ijalie Tanzania nchi iwe na amani. Ndio kama hivyo ndugu yangu.
Ukiambiwa kuna watu wana vipaji, hili sisi tunamaanisha Kuna watu wanajua hili sisi tunamaanisha, na ndio maana kuna watu ambao wapo lakini hawajui wapi wataanzia. Ndio maana JL TV ikawa inapita mtaa kwa mtaa ili kuangalia ni nani ana uwezo, halafu vile vile hakupata nafasi hiyo. Hebu ile ya Kihindi vile vile, ilikuwa ile ni movie gani?
Kihindi sio sana, vihindi vile vinatokea tu ukiwa kwenye jambo pale utagusia gusia, kwa sababu kuna watu wanaojua vihindi bwana, unaweza ukajiimbia vile, kumbe wewe una
Sawa, hebu vile ile ni movie gani? Ile ni movie.
Kusema kweli ile movie siku ile nimesahau nilichoimba kitu gani, maana vile vitu vinakuwaga vinakuja muda wa tukio.
Mimi katika kumbukumbu yangu ile movie ile ilikuwa ni Shah Rukh Khan, Akshay Kumar pamoja na Sunil Shetty. Ile movie ile hey, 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 la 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 la. Sasa pale anapopokea yule mwanamke sasa ile ti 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 ri ti ri ri ti ki ki ki. Kwa pale hapo ndo ulipopaimba wewe siku ile. Hapo ndo ulipopaimba wewe.
Yes. Ah, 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 दिल में ये करा है तुमसे मोहब्बत ये करा है तुमसे। Yangu ndio hivyo.
Bwana, bwana, huyu bwana ana kipaji sana. Huyu bwana anajua sana. Huyu bwana Idari, mimi ni mfuatiliaji sana wa mambo yake anayoyafanya na uimbaji wake. Huyu bwana anajua. Unavyohisi wewe kwamba wapi ambapo unakwama, wapi ambapo mimi nikipata nafasi hii basi nikimpata mtu huyu au nikipata hivi basi mimi nitakopo, nafikiri nimepiga hatua. Wapi unakwama?
Napokwamia ndo kama hivyo kumtafuta sponsor, mtu anayeweza kuendeleza, mtu akakujua, mfano kama wewe unamfahamu mtu yoyote ambaye anajua kumuendeleza huyu mtu ana kipaji, basi mimi ndo nani yangu iko kama yani napokwamia jinsi ya uendelezwaji yani wa kipaji changu.
Yani kutolewa hapa kupelekwa sehemu moja, yani kukamatwa mkono ili kuvushwa sehemu nyingine.
Maana yake vipaji ninavyo vingi, yani sio kuimba kasida, yani hata maana yake ingekuwa kama nimetunga kasida nimeona nimempa mtu anaimba afu nikamwona imetoka, kingine kinakuja. Hata kama nimemtungia mtu Bongo Flava ameimba, akiimba kabisa nikajua hii nimeitunga mimi na mimi mwenyewe nimepata kidogo fanikio kutokana na kile nilichompa. Vingine vinakuja kibao tu.
Wewe na Bongo Flava vile vile ni mwandishi?
Ni mtunzi na ni mwandishi. Yaani sasa mimi nikitunga kinakaa kichwani, yani siandiki wala nini. Yaani kama nikija mtu nampa.
Okay, hapo unaweza ukatugea kidogo?
Hapa ninaweza.
Hebu tugee.
Hivi kwa nini Fauzia uliamua kunikimbia, eti kisa masikini ndo siwezi kukuoa? Hivi kwa nini maidia uliamua kuniacha mimi, eti kisa masikini ndo siwezi kukuoa? Wazazi wako walinambia eti mimi nimefunia, leo Mungu kanijalia nimepata alotulia. Wazazi wako walinambia mimi eti mimi nimefunia, leo Mungu kanijalia nimepata alotulia. Tena mi ananipenda kweli, anayejua mapenzi, penzi lake si la utapeli, nashukuru kumjua. Haya mapenzi ukiyafuatisha yanaumiza moyo, haya mapenzi ukiyafuatisha yanautesa moyo.
Bwana. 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 Unajua lazima tuwe wa kweli, lazima tuwe wa kweli. Kuna vipaji ambavyo viko down sana. Alafu watu wamekalili, yaani kukalili kwamba fulani ndo anaijua zaidi ya hakuna mwingine anaweza kupita kwa fulani. Yaani fulani huyu ndio anajua basi, wengine hakuna anaweza kupita kwa fulani. Wakati kuna vitu ambavyo viko mtaani, kuna vitu ambavyo bado viko, kuna madini ya maana sana. Alafu watu wengi wanalia sana. Alafu sisi JL TV ndo tunaliliwa sana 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 kwamba bwana inakuwaje, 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 inakuwaje. Sasa ndugu yangu hapa Idari Ana talent kubwa, ni mtunzi mzuri, mwimbaji mzuri, sauti yake hata ukiwa umepumzika tu. Kuna watu ambao wanafanya sasa hivi inakuwa ni mtihani, lakini ukiangalia unakuja kitu gani kingine ambacho unaweza kukifanya zaidi ya hizi nyimbo
Kitu kingine sina kitu kingine zaidi ya tu ya hivyo Mungu alivyonijalia ndio hivyo hivyo tu.
katika uimbaji?
Ni kuimba tu, na mimi mwenyewe napenda kuimba. Yaani kifupi ipo kwenye damu. Hata kama ni yani mimi napenda na ninapenda kama vile nilivyokuambia mwanzo, hata kama nikimpa mtu najiona yule mtu akiimba kama ninavyoimba mimi, nikimpa kitu kaimba vizuri kama vile mimi ninavyopenda, basi najiona kama mimi ndo nimeimba kile kitu. Mimi sina khiana. Yaani napenda sana hivyo.
Ni nini ambacho unaweza kutaka kuambia tena Watanzania ambao wanakuangalia kwa sasa hivi, kwa sababu JL TV inakwenda kukupasulia sasa ile njia yako wewe, unawaambia nini Watanzania kwamba bwana mimi bwana sasa hivi hivi na hivi na hivi, nini unataka kuambia Watanzania?
Watanzania wanaposikia majambo kama haya wasiwe wanadharau, au usije ukamwona mtu mtaani tu yupo yupo ukawa unamdharau, haujui yule Mwenyezi Mungu kamjalia kitu gani. Inawezekana kupitia wewe au kupitia huyo unayemdharau ikawa na wewe ndio njia ya kuvuka sehemu fulani. Kwa hiyo Watanzania wasije mimi nawaambia tu kiufupi, tusidharauliane katika kazi. Ukiona kazi ya mtu au ukimwona mtu fulani usije ukamdharau, chukulie kama alivyo, lakini heshimu kazi yake ambayo umeisikia. Kubwa ndio hicho.
Okay, nikitaka kuambia kitu kimoja katika kuongezea kwamba kila binadamu ana mapungufu na pia ana riziki zake, na riziki kwamba haitengenezwi na wewe, yani wewe hautengenezi, ila wewe unakuwa ni sababu ya kumfanyisha yeye kupata riziki, na yeye anapopata, ina maana anashukuru kwa watu walomzunguka nyuma kwamba da bwana, tunashukuru bwana amepata, na wewe unapata kufanya nini? Kupata mafanikio na kusaidiwa. Hii ni JL TV, kipindi ni Maisha na Mapenzi. Haya ni mapenzi ya uimbaji wa kwake yeye anavyojisikia ndani ya moyo wake. Ina maana ana mapenzi kwanza, halafu anahitaji katika mapenzi kuyatafuta maisha. Hii ni JL TV, tukutane siku nyingine kama leo. Hauna lolote la kuzungumzia lolote?
Sina lolote, nawashukuru tu Watanzania waonyeshe ushirikiano katika lile ambalo mtu analionyesha basi.
Nyinyi ndio tunawategemea.